Natumaini shemeji yangu kuna jambo unahitaji kuniambia. Niko tayari na kusikiliza, niambie.
Kweli nimekuletea hapa hili faili la kaka yako alivyokuwa akitumia kwenye kazi zake. Pia ina mambo mengi kuhusu yeye na linaweza likakusaidia kutafuta ushahidi na kujua kivuli cha muuaji. Hizi ni cheki pia kutoka anatumia kaka yako, nazo pia zinaweza kukusaidia.
Asante kwa ushirikiano katika swala hili. Nitajitahidi kupambana kwa hali yangu na kuahidi katika hili kufanya vyema. Kikubwa ni kuombeana tu. Kikubwa tu na kuomba uniombee kwa Mwenyezi Mungu ili nilifanye vyema na kwa ustadi wa hali ya juu.
Natambua unavyojisikia Isaac. Nafsi yangu inasononeka na moyo wangu unalalamika juu ya hili.
Lameki alikuwa na ndoto na amefariki hata kabla ya kutimiza ndoto yake. Hebu Selina niambie, unafahamu nini kuhusiana na jambo hili? Pengine kama kuna jambo unaweza kulifahamu, hebu niambie nijue nini cha kufanya.
Lameki aliuawa, ingawa sifahamu aliyehusika na hilo ni nani. Alipanga kutimiza ndoto yake ya kuwa shujaa baada ya kulifahamu jambo. Aliniambia hivi.
Una maana gani kusema hivyo?
Nimewafahamu.
Umewafahamu kina nani?
Nimemfahamu muuaji, lakini nasikitika pia kufahamu aliye kivuli cha muuaji.
He?
Malkia anahusika katika hili.
Wewe. Wewe una uhakika gani?
Nina uhakika na hichi ninachokisema, nimeshuhudia na nina uhakika na macho yangu na hiki ninachokisema. Niliona na nilisikia. Hakikisha jambo hili unalifahamu wewe peke yako.
Sawa. Lakini ingependeza jambo hili ukamshirikisha kakako pia.
Nitajua nini cha kufanya.
Asante kwa kunifanyia nijue jambo. Nashukuru sana kwa kunipa njia na ramani ya kuweza kufahamu wapi pa kuanzia. Wacha nishughulikie swala hili peke yangu.
Isaac.
Usikie ukiniita.
Ni siku moja tu tangu umerejea. Nami nilikuwa nikingoja uwepo wako. Je, ni kweli kwamba haujaukumbuka uwepo wangu?
Niliahidi kukupenda Selina, na nikasema kwamba tutaishi pamoja. Najua unatamani sana tuweze kuketi na kuweza kuzungumza jambo baada ya mimi kutokuwepo kwa muda mrefu, na bado nia yangu, lengo langu na kila kitu nilichokiahidi kabla sijaondoka viko pale pale. Nakuahidi, niamini. Lakini nikuombe jambo moja. Wacha kwanza nilitimize hili swala, alafu baadaye tutapata muda mzuri wa kuweza kuketi na kuzungumza chochote kitu kwa ajili ya malengo na matarajio yetu ya mbele. Katika hili naomba niseme kwamba nakupenda, ila nipatie nafasi hii niweze kulitimiza.
Hatimaye tumefika. Aise, ila sio kwa mwendo huo ulionitembeza.
Nini? Umeona nini Karim? Karim, umeona nini?
Malkia,
Umeona nini? Umeona nini Karim? Umeona nini?
nahisi hatuko peke yetu, kuna kivuli kinatuwinda.
Unahisi ni jeshi la polisi?
Sio jeshi la polisi.
Ni mimi nimekuja kuimarisha ulinzi, malkia wangu.
Hali hii ya mauaji imeleta hofu kubwa na taharuki kwa wakazi wa mji wa Musoma. Baadhi ya watu wamekimbia na kuyaacha makazi yao kuelekea kusikojulikana kwa hofu ya kuuawa na kunyofolewa viungo pamoja na kufyonzwa damu. Nikiripoti kutoka IDM, mimi ni mwandishi wako Esther Simon Nyamwanga.
Dominic, mbona unaonekana kama uko sawa? Una tatizo gani?
Ni nini ambacho kimekufanya uje hapa? Sinaongea na wewe, ni nini ambacho kimekufanya uje hapa? Au umekuja kuniangalia na kunipeleleza? Ni kitu gani ambacho ninakifanya kwa wakati huu? Kwa kushirikiana na mama yako huyo muuaji? Au ni mama yako muuaji ambaye amekuruhusu uje hapa kwa ajili ya kunipeleleza? Sinaongea na wewe.
Unamaanisha nini Dominic? Au nini maana ya maneno yako? Hivi unakijua unachokisema wewe? Uchunge huo ulimi wako. Naomba uchunge sana ulimi wako. Mama yangu si muuaji. Sijui unanielewa?
Sio muuaji, basi haijalishi kama ni muuaji au kama sio muuaji, ondoka, sitaki kukuona hapa.
Nimesema ondoka.
Sawa. Mimi sikuja kwa ugomvi. Nilikuja kukusalimia tu, ila tafadhali usimtuhumu mamangu kwa mauaji. Kama ikitokea hayo unayosema hayana ukweli ndani yake, hakika nitakuchukia. Nitakuchukia sana. Kwa heri.
Umenipa maumivu, kivuli umenipa maumivu, kivuli cha muuaji, kivuli umenipa maumivu, umenipa maumivu, kivuli umenipa maumivu, kivuli cha muuaji. Oh. Kivuli umenipa maumivu, umenipa maumivu, kivuli umenipa maumivu, kivuli cha muuaji, kivuli umenipa
Haiwezekani. Haiwezekani! Mimi lini nikawa muuaji? Dominic, pumbavu jinga jinga moja linakuja kunichafulia mimi hali ya hewa. Anataka niharibie mimi. Anataka nipotezee mimi. Anataka kunichafua. Dominic, nitakutafuna. Mimi huyu leo hii Dominic anasema nimemuua nduguye. Hivi binti yangu ndivyo alivyokuambia, na akasema pia na ushahidi.
Ndiyo mama, hivyo ndivyo nilivyomsikia akisema, na amesema kuwa ana ushahidi kabisa juu ya hilo swala.
Nikimshika Dominic kwa mkono wangu, hakika atanijua mimi ni nani. Atanijua mimi ni nani. Dominic mwanaharamu huyo. Mwanaharamu pumbavu pumbavu jinga jinga huyo.
Je, ni kweli mama yangu unahusika juu ya yale mauaji? Mama yangu ndio nipe ukweli wako. Ni kweli?
Dominic mwanaharamu huyu. Dominic anataka kuiona rangi yangu, anatikisa tikisa kiberiti ili asikie kina ujazo ama la. Binti yangu, sihusiki kwa lolote katika hilo, ila tu Dominic anataka kulianzisha analolitafuta dhidi yangu, na kuahidi si mama mpumbavu na mjinga katika haya maisha. Nitahakikisha Dominic anakaa kimya, anakaa kimya katika hayo. Dominic mtoto mdogo sana, hawezi kuisumbua akili yangu.
Mama, unamaanisha nini kusema hivyo? Pengine labda unafahamu jambo kuhusiana na kifo cha ndugu yake Dominic.
Lete hayo Dagile.